Thejinnaz Platform. Karibuni kwenye Business Battle.
Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it!
Leo sisi tumekuja kufanya hitimisho, yaani tumekuja kufanya hitimisho kufuatia kile kitu ambacho kilikuwa kimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa wiki hii hapa kumekuwa mitandao ya kijamii imekuwa ya moto sana. Instagram, Twitter pamoja na Facebook, kila upande mpaka kwenye magrupu ya WhatsApp kote kulikuwa kumecharuka ile mbaya. Issue nzima ilikuwa ni kuhusiana na Alikiba pamoja na Diamond kurushiana maneno kufuatia toko walivyoachia ngoma ya Na Enjoy pamoja na ngoma ya Sumu. Kumekuwa kuna mtafaruku mkubwa sana ambao uliendelea wa maneno ya hapa na pale huku kwenye mitandao ya kijamii kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, kila mmoja akiwa anajigamba kwa namna yeye anavyojisikia. Sasa hivi bwana, tunamuona hata Alikiba amekuwa akimjibu Diamond Platnumz bila kuogopa wala nini, kwa sababu mwanzo tulikuwa tukiamini kabisa Diamond ndio alikuwa anapenda kuongea ongea kufuatia hizi mambo za kuvutana vutana na vitu vingine kama hivyo, lakini Alikiba alikuwa ni mtu wa kujibu, anaongea neno moja tu basi ametulia. Na yeye alikuwa anaamini kwamba yeye hayupo kuna ushindani wa namna yoyote ile, lakini sasa hivi tunaona kabisa Alikiba na yeye ameamua kushindana moja kwa moja na Diamond Platnumz. Sijui kuna shida gani au kuna kitu gani ambacho kimemwamsha. Ndio maana leo nikasema leo kupitia kwenye Business Battle ya hapa thejinnaz platform, ewe shabiki yangu, njoo tufanye hitimisho. Wewe unalichukuliaje hili hapa jambo? Kwa sababu kumekuwa kuna kurushiana maneno kwa hapa na pale, kuambiana kwamba kuna mtu anamwambia nguvu unayoitumia kuweza kutuataki kutuma watu ni bora ungeitumia kupata matrainer wa vocal na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kumekuwa kuna nguvu ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya watu kuweza kuwaataki wenzao ili waweze kuwashusha na vitu vingine kama hivyo, lakini Alikiba yeye amesema kwamba nguvu hiyo inayotumika ni bora mwamba angeitumia kujifunza vocal na vitu vingine kama hivyo. Lakini Diamond Platnumz yeye amemjibu kwa kumwambia kwamba kama vocal au sauti nzuri ndio ingekuwa ni mziki, basi Burna Boy asingeweza kutrend, asingeweza kufanya vizuri, asingeweza kuteka mashabiki na vitu vingine kama hivyo. Na ukiangalia sasa hivi bila kupepesa macho, wengi wanaojua kuimba, wengi wenye sauti nzuri duniani hawana nafasi. Watu wana misauti yao ambayo ni ya ajabu, lakini ukiangalia tu mpangilio ukiwa umekaa vizuri wa mziki, mziki unaenda mbali zaidi. Ndio kitu ambacho tunakiona hata kwa Burna Boy. Burna Boy ana sauti yake nzito ambayo imeshiba kabisa, lakini ameweza kufanya matukio makubwa sana duniani na kuwa kipenzi cha watu wengi na kujaza maukumbi makubwa kabisa ya Ulaya huko na kufanya vizuri zaidi. Na hicho ndio kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kumjibu Alikiba kufuatia yeye kumwambia mambo ya vocal na vitu vingine kama hivyo. So tumeona tambo zilikuwa ni nyingi sana, nyingi sana. Mpaka kuna watu wakawa wanasema kwamba Diamond alitamani zake arudi kwenye ushindani wa media na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu huku kwenye muziki haoni mchongo wowote ambao unaendelea, ndio maana akitoa nyimbo yeye ni kuwazidi na vitu vingine kama hivyo. Lakini yote haya yanatokana na kauli ya kwake Diamond Platnumz baada ya kusema kwamba atakuwa kwenye trending kuanzia mwezi wa saba mpaka itapofika Januari, takriban kama miezi mitano hivi, kwamba yeye atakuwa anakimbiza trending na vitu vingine kama hivyo. So watu kibao ameweza kumkatalia na kumwambia kwamba haiwezekani, kwani wewe ni nani? Ndio hicho sekeseke lililoamsha hawa miamba na kuweza kupambana vilivyo ili kuhakikisha kwamba kauli ya Diamond Platnumz inafichwa mbali sana na kile kitu ambacho alikuwa amekiongea. So leo nataka tufanye hitimisho, narudi tena tufanye hitimisho. Ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea? Wewe ni kitu gani kilikuchanganya? Kwa sababu tuliona maneno haya yalivyorushiana huku na kule, lakini pia tukamuona Diamond Platnumz ameweza kuposti picha au clip ambayo inamuonesha Mmoja kati ya wadogo zake pendwa kabisa wa Alikiba ambaye amekuwa naye kwa muda mrefu sana, Abdu Kiba, ni mdogo wake kabisa ambaye amekuwa naye kwa muda mrefu, akionekana akiwa anacheza wimbo wa Sumu akiwa na Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kiliweza kuwashangaza sana watu wengi sana. Hii ni kitu gani? Huku akiwa wanarushiana maneno, maneno yakiwa yanaendelea, lakini huku Diamond Platnumz ameposti clip kwenye status yake ya Instagram akimuonesha yuko na timu ya watu kina Jux, Ommy Dimpoz na washikaji wengine wengi wa comedy wanaonekana pale wakiwa na vibe wimbo wa Sumu, na Diamond akicheza na kuimba kwa hisia kabisa, kwamba akionekana kabisa kukubali kile kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. So wewe unalionaje hili jambo linaenda kuisha? Bifu yao inaenda kufika mwisho kwa sababu wamekuwa wakivutana kwa muda mrefu, au kuna watu wameingilia kati kuona kwamba hivi wamekuwa mbalimbali kwa kipindi kirefu, wamekuwa wakipishana kwa kipindi kirefu, na mapishano yao yametengeneza pesa nyingi sana, sio kwao tu, hata kwenye media mbalimbali. Ugomvi wa Alikiba pamoja na Diamond umetengeneza nguvu kubwa, umetengeneza mashabiki wengi sana kwenye baadhi ya TV online nyingi sana. Kwa hiyo watu wengi wamenufaika kufuatia hichi kitu ambacho kilikuwepo kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo na imani kabisa kuna watu wamewambia kwamba ifikie time sasa mshikane muweze kuipeleka hii game pale inapokuwa inatakiwa kufika, kwa sababu kiukweli kwamba hii vuta ni kuvuta ya Alikiba na Diamond imedumu takriban miaka 10, japokuwa Alikiba yupo kwenye game miaka 20, alikuwepo akakaa kimya na baadaye akaja kufuta kiti chake. Wakaja na slogan kwamba kiti cha mfalme kilikuwa kina vumbi, ni swala la kufuta tu, kwamba hakuna mtu aliyeweza kukikalia kile kiti, na sasa amekikalia mpaka leo. Wamevutana, watu wamenufaika, radio zimenufaika, watu wa TV online wamenufaika, watu kibao wamenufaika kufuatia mvutano wa Alikiba pamoja na Diamond. So na imani kabisa kuna mtu ameweza kuwatengeneza. Sasa tunatakiwa tuje na slogan mpya ambayo itawafanya hawa wawili waendelee kuwa juu na kupambana zaidi na kufungua njia zaidi, kwa sababu na uhakika mkubwa sana kwamba wakiunganisha nguvu Alikiba pamoja na Diamond ni rahisi sana hata dunia kuweza kupokea kitu ambacho wanakuwa wanakifanya, kwa sababu Diamond Platnumz ana mashabiki, lakini pia Alikiba ana mashabiki. Na kufuatia kile kitu ambacho kilipostiwa na Diamond Platnumz kumposti Abdu Kiba akiwa wako naye pamoja, kilipelekea watu wengi sana kushtuka na kuona kwamba huenda hili ni chezo hawa washikaji wanatuchezea, kwa sababu kuna watu mishipa ilikuwa ishawatoka kama kina Mwijaku wakiongea sana, lakini baada ya kile kitu ilionekana kabisa wazi kwamba ni kama wamevuliwa nguo, ni kama huo mchezo hawaujui, lakini wenyewe wahusika wanajua kitu gani ambacho wanakuwa wanakifanya. Ndio maana ilikuwa ni jambo ambalo lilishangaza watu wengi, lakini watu wengi wakabaki njia panda na kuonesha kwamba hawa washikaji mbona kama wametuvuruga hivi, yani ni kitu gani ambacho kinaendelea, wako pamoja au hawako pamoja? Lakini tumeona Baba Levo ameposti kipande fulani hivi kinaonesha kama hawa washikaji sijui ni kitu gani kitakuwa kinaendelea Wasafi, lakini inaonekana kwamba kuna kitu kinakuja kama cha kuwakutanisha Diamond pamoja na Alikiba, na nini ambaye au ni kitu gani ambacho kitakuwa kimewakutanisha. Natamani uniambie ni kitu gani ambacho, kama ikiwa ni kweli kwamba hawa washikaji wanaenda kukutana na kuwa kitu kimoja na kufanya kazi kwa maslahi mapana ya Tanzania, kupeleka hii game pale inapokuwa inataka kwenda, ni nani mtu wa kwanza kuweza kuwaunganisha hawa watu ambao ilikuwa ni ngumu sana kuwaweka pamoja, na kiukweli bifu yao imekuwa na faida kubwa sana. Tunatamani kuona watu wengine waibuke waweze kuvutana. Unajua vijana wanafanya mziki, watu wanakuambia ukiona hauna maadui kuna mafanikio yoyote, ukiona hauna maadui jaribu kutengeneza maadui hata kwa nguvu ili uweze kwenda. Nimeona hiyo slogan imeweza kuishi kwa hawa wawili. Yaani ukiona hauna maadui wewe unasifiwa tu, unaambiwa uko vizuri, uko vizuri, jua Kuna sehemu unakosea kwa kiwango kikubwa sana, lakini ukiona una maadui akili yako itaamka zaidi ili kuweza kupambana, ili uweze kuonesha kwamba wewe ni mshindi. Kwa hiyo kiukweli uadui pia ni sehemu ya mafanikio. Ni kama ulikuwa ni uadui wa kweli au uadui wa kutengenezwa, kama watu wengi wanavyosema kwamba hii issue alitengeneza Ruge kuweza kumrudisha tena Alikiba ili aweze kukaa pale. So kama nilivyosema mwanzo, leo tunataka tufanye hitimisho kwenye hichi kitu. Unadhani Alikiba pamoja na Diamond ni wanabifu kweli au ni mchongo tu wa biashara ili kusudi biashara zao ziweze kwenda? Kwa sababu kuna vitu vingi vimepitika, wameongea vitu vingi, lakini kitu ambacho kiliweza kuleta ukakasi na kuweza kuleta hisia negative kwa watu wengi sana ni baada ya Diamond kuongelea kwamba hata Amina mke wa Alikiba anajua hichi kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. Kwa hiyo watu wengi wakasema okay, Diamond labda amecheat na mke wa Alikiba na vitu vingine kama hivyo. Watu wakaja kuhusianisha na ngoma ya Sumu, huenda Alikiba amemwambia Diamond bana, mke wa mtu sumu na vitu vingine kama hivyo. Pointi labda ilikuwa hapo, lakini pia kuna ngoma ya Rayvanny, watu wanaichukua ngoma ya Rayvanny ambayo amemshirikisha Diamond. Ukimwacha sijui kama umemchoka sisi tunamfanyaje sijui, wanaimba hivyo. Lakini kuna mistari Diamond amepiga mule ndani kwamba wanajifanya wandimu wakati bebe zao tunazila chin chin sijui na vitu vingine kama hivyo. Watu wakahusianisha tena na mchongo wa Alikiba, labda huenda Diamond alikuwa anamsema Alikiba. Kwa hiyo jamaa wamejua kuivuruga game ya Bongo Flava, wamejua kuivuruga na watu wamebaki njia panda. So leo tukasema leo kuna business battle, tuje tu vunje, tuhitimishe. Wewe unaonaje? Kwa mtazamo wako wewe unaonaje? Sisi tunaweka mtazamo wetu kwamba tunaona hii hapa ni issue ya kibiashara. Kuna watu wako nyuma wanafanya biashara zao na wao pia wako wanafanya biashara zao. Sidhani kama kuna ugomvi wa aina yoyote kati ya Alikiba na Diamond kwa sasa. Mimi na imani kabisa kuna amani, lakini ni mchezo tu wa biashara ambao unaendelea, na kama ni mchezo wako wanataka kuhitimisha pia wao ili waweze kuingia kwenye level nyingine ya maisha, kwa sababu hii level ya kuvutana imekaa kwa muda mrefu sana. Kuna maisha lazima uwe una uwezo wa kuchange. Ili tupwa strategy hii hapa imeweza kufanya vizuri sana kama nilivyosema mwanzo, so itatupwa strategies nyingine ambayo itawapeleka mpaka pale watapoishia wao. Lakini hii hapa mimi naiona wanavyofanya hivi, kuna baadhi ya wasanii wameweza kulalamika kwa sababu ni ngumu sana msanii mdogo kuweza kusikika kwa hichi kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Yaani hili ni koti ambalo wameweza kulitupa wakae wao wenyewe pale juu waweze kusikilizwa wao, japo hata Harmonize amekuja na vibao vyake anasikilizwa, lakini watu wamebaki njia panda. Ikija kutokea kauli yoyote kufuatia hichi kitu kwamba okay, hawa washikaji labda wameshikana mikono sehemu fulani kwa sababu ya issue fulani, watu wengi wataona okay fine, kweli ilikuwa ni business na wamemaliza biashara yao, wanaingia kwenye level nyingine ya maisha, wanaburuza magari huku mashabiki wakiwa wanangatana, wao wanaendesha magari na vitu vingine kama hivyo. So kwa sisi maoni yetu tunaona kabisa hii ni biashara na hakuna tofauti. Sijui wewe unaonaje? Hebu tuhitimishe leo kuhusiana na issue ya Alikiba pamoja na Diamond na vitu vyote ambavyo vilikuwa vinaendelea, makripu ya kucheza na Abdu Kiba, maneno kurushiana na vitu vingine kama hivyo. Ilikuwa ni kuchangamsha game au kuna beef? Na kama sio beef, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea? Nataka kuona unahitimisha hapo kupitia comment yako. Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Mpaka wakati mwingine.
Asante kwa kuendelea kuwa mdau wetu mkubwa. Tunakuomba bonyeza alama ya kengele na usiache kusubscribe. Asante sana.